Unaona anavyofanya, huyu hatari huyu. Sasa zile tunzo ambazo nilikwambieni nyinyi lakini hamsikii, zile tunzo za kila mwezi, zile tunzo za mwisho wa ligi, sasa tutachukua Simba sasa kwa sababu kila tunapokuwa mchezaji mzuri za assist, za ufungaji bora, za nini, kwa sababu Leonel Ateba unamuona kila mechi anatia kamba.
Zote.
Kwa hiyo anapoelekea akimkamata Dunduka atapiga sana, akiondoka na mpira wake, akija bwana balaa, atakufa mtu.
Ateba. Nafasi ya Mukwala ipo wapi kwa Ateba?
Unajua kwenye mpira ukipangwa onyesha kile kitu kikubwa, ili mradi udumu na namba yako. Leonel Ateba Guardiola ameonyesha kitu, kwa hiyo anaangaliwa bado. Mukwala alishapangwa ameonyesha kidogo, lakini alivyopangwa mara moja Leonel Ateba kaonyesha kitu. Kwa hiyo bado kocha anauliza kwa Ateba kuna nini? Kuna nini? Kila tunavyoendelea kuna nini kwa Ateba? Kwa hiyo yeye nafasi yake ni ipo. Mchezaji mmoja ukiwa na kikosi kipana hutakiwi kumtegemea mmoja. Kwa hiyo ndio maana ukaona leo wamepishana kidogo. Baada ya dakika ya 70 ya ngapi, Leonel Ateba akatoka nje akaingia Mukwala. Kwa hiyo hayo ndio Simba inayokwenda.
Bwana Mzalamu Fernandes Mavambo ameonekana kama ni msumari pale katikati mpaka sasa.
Fernandes, Diblo Fernandes Hernandez Mavambo. I say yule mtu hatari sana. Hatari sana. Kwanza mashabiki wanaomba kwanza huwa anautaka mpira muda wote.
Rudia jina.
Anapochukua mpira, anapoachia utafuta tena. Kwa hiyo tunaelekea kufanya burudani, tunaelekea kupata burudani kubwa kabisa kutoka kwake. Kila mshabiki ukiangalia, ndio maana tulisema anatoka namba 17 anaingia 17. Sio kama wale watu wa kuongopeana uongo wa saizi yao. Sijui namba 6 katoka tunamleta namba 6 au namba 9 huyo, namba 6 huyo anakuja, wanakaa pamoja, wana sio sisi. Sie tukimleta mtu namba 17 kaziba namba 17. Ile alokuwa anacheza namba 17 yule alokuja yuko juu. Ndio maana wanamtaka. Wanatamani kuwa na Fernando.
Na wanamtaka na
Hatari bwana. Mo sasa hivi aheshimiwe. Wana Simba wote wamheshimu Mo. Mo katufanyia mambo makubwa. Kaona wana Simba wanaumia, sasa inabidi mwenyewe nipunguze maumivu.
Kwa hizi zote bado Mpanzu uko nje.
Mpanzu anakuja, wana Simba wajue kuanzia hatua ya makundi Mpanzu tutakuwa nayo, lakini bado sio Mpanzu tu.
Mwanangu amekuja amepigia hapa kwenye sikio mama.
Kutakuwa na mwingine wa kimataifa na mwingine wa ndani. Kwa hiyo wana Simba waendelee sasa kutarajia makubwa. Maisha ya ubaya ubwela sasa ndo yanakwenda kufanyika hapa, ndo kwanza yanaanza ubaya ubwela wenyewe, ambayo watu watadhalilika, watu watashikamana, watu watakunjana, unakuja huu bado hapa hata theluthi nani, yani kirobo tu cha ubaya ubwela bado.
Wapi? Hapo anakuja.
Ubaya ubwela unakuja hapo mbele.
Kiwango cha Faisal Salum leo na
Faisal ni mchezaji mzuri sana, lakini siamini kama pale alipo pana ushindani, na yeye mwenyewe anajua.
Mjomba, usisahau kuambia kama hizo Simba ya Boko.
Kwa hiyo inapokwenda sasa atatafuta timu ya ushindani ambayo inakuja kumpa Simba tunatamani kuwa nayo, na inshallah Faisal Salum atakuja.
Usisahau kuambia mjomba, hii Simba sio Simba ya Boko. Hii Simba. Alafu waambie waloshinda leo combine tu. Simba yenyewe inakuja. Salamu. Salamu. Salamu.
Anaposaka kwa sababu ana kiwango kikubwa Faisal ana.
Simba is coming ya leo combine tu.
Waambie.